Wa rehema. Mwaka 2026 ni mwaka wa rehema. Wenye tulivuka mwaka hapo, uligundua kwamba maandiko yalisema kwamba Mungu atatuinua. Na Mungu ili akuinue lazima rehema za Mungu ziwe ndani yako ndiposa kuweze kuinuliwa. Sema amen. Na mwaka huu kuinuliwa ni lazima. Mwaka huu utaona watumishi wengi wakitumika sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba hii nataka ku make sure kwamba kila kipawa kiko wazi, kinamfanyia Mungu kazi. Haleluya. Nataka nikufundishe rehema kama ama kichwa kama mwenye naandika, rehema za Mungu ni nini, ama rehema za Mungu zinasalisha nini? Rehema za Mungu zinasalisha nini, ama rehema za Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili ukielewa rehema ya Mungu utakuta ya kwamba mwaka 2026 utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa. Mwaka huu Kerupa alikuwa akiniambia, "Pastor, kama mimi administrator nimekuwekea speed governor ili sote tukianza ujumbe unamaliza, hakuna kuanza ujumbe na kuruka na hakuna kuhubiri tusielewe, fundisha mpaka tuelewe." Sasa wanakupatia microphone, wanaomba uchukue microphone. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu nataka kufanya kazi na watu walio tayari kufanya kazi na watu ambao watainua viwango vyao vya imani ili wakaweze kumuona Mungu. Haleluya. Namba one, nataka kuzungumzia mambo machache sana, ndio that is why nimeamua kuchukua ibada hii kwa mapema, ili so that cha msingi unapokuja kwa nyumba ya Mungu mwaka 2026, kuja kwa nyumba ya Mungu utoke kama umeomba na utoke na neno. Sema amina kwa jina la Yesu. So number one, neema ya Mungu ni rehema ya Mungu. Neema ya Mungu ni rehema za Mungu ama rehema ya Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu inazaa rehema ya Mungu inapofanya kazi, kama unaandika, inapofanya kazi katika maisha ya mtu, neema ya Mungu hufurika katika maisha yako. Ndarudia, ukitaka ukuwe kama vile pastor anafanyanga. Neema ya Mungu, unapika dash, unaweka bracket. Neema ya Mungu ni rehema yake Mungu. Mzee Spencer unajua aliniambia, "Papa, I'm slow learner but I want to get everything." Hallelujah. Ndio that is why ninaendanga nikirudia. Rehema ya Mungu inapofanya kazi katika maisha, inapofanya kazi katika maisha ya mtu, neema ya Mungu hufurika katika maisha yako. Mtu wa Mungu, unapokuwa na neema na inaleta rehema, na rehema inapofanya kazi inaleta neema kufurika juu ya maisha yako. Neema inapofurika juu ya maisha yako, chochote ambacho unataka kufanya hauwezi struggle. Gari inapokimbia kwa barabara ikiwa na enough fuel na kila kitu, oil iko sawa, utakuta ya kwamba gari itaenda masafa marefu kwa sababu iko na enough oil ambayo inatosha ama enough mafuta, tangi iko sawa. So ile kitu itakachofurisha tangi yako mwaka 2026 ni neema ya Mungu izidi ndani yako. Wakati ambapo inazidi, vitu vyako vitafurika, maisha yako yatafurika, uwepo wa Mungu utaongezeka, nguvu za Mungu zitaongezeka, na utakuwa ni mwenye kupenya, utakuwa ni mwenye kufanikiwa, utakuwa mwenye kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila mtu ako na kalamu, si ndio? Kuna mtu kalamu yake haiandiki? Kama haiandiki, inua mkono, nitakupa kalamu. So sisi wote tuko sawa. Ningependa tusome maandiko katika kitabu Isaiah 17:34 to 37. Kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe mtoto wa Mungu, na raundi hatuendi mbio kumaliza ujumbe, bali tunaenda slowly kuelewa ujumbe. Sema amina kwa jina la Yesu. Isaya 17 mstari wa 34 hadi 37. Microphone utamsaidia kidogo.
Mimi ndio nimekosea, lakini wewe haukuwa na shida. Nimesema Isaya baada ya kusema Samueli. Si unaona mimi ndio nimekosea. Samueli 17:34, Samueli wa kwanza 17. First Samuel chapter 34 up to 37.
Kitabu ni Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 37.
Yes. Yes.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. 35. Mimi hutoka nikamfuata nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia, umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisiti,
Filisti.
yes, asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Tunakuta kwamba Daudi mtumishi wa Mungu, wakati ambao Daudi alikuwa ni mtumishi ambaye ni mchunga kondoo, mara mingi simba hungeinuka, dubu wangeinuka, lakini Daudi kwa sababu alikuwa na rehema za Mungu na neema ya Mungu iliyokuwa imesiti ndani yake, ndio that is why hakuna kitu chochote kiliokuja na kikawa kimemsumbua Daudi. Daudi hakuwa mtu wa kubabaika, Daudi hakuwa mtu wa kuhurumisha, kwa sababu Daudi alikuwa na neema ambayo imefurika ndani yake. Daudi alikuwa na rehema ndani yake, ikafurisha neema ndani yake. Ndio that is why Daudi angekutana na simba wakali, angekutana na wanyama wakali, lakini bado Daudi angesimama akiwa na ujasiri. Anasema wakati alikuwa akichunga kondoo za baba yake, simba angelikuja akachukua kondoo, lakini yeye humfuata mbio. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2026 kuna vitu tunavyofuata, tutafuata kambi ya adui, hatutangoja adui atukujie mpaka kwa malango yetu. Sisi tulio na neema ambayo imezidi, tutafuata adui katika malango zao, tutafuata adui na kurejesha vitu vyetu, tutafuata adui na kukomando chochote ambacho ameshika, kwa sababu ya neema ya kusudi tutampokonya na tutaua kila madhabahu zote za adui na kila falme. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye angelifuata na akamuua, na anasema ya kwamba Mungu aliyenipa nguvu, Mungu aliyeniokoa, huyu Mungu ataniokoa na makocha Mfilisti asiyetahiriwa. Kuna watu hawajui neno la Mungu, hawajatahiriwa, hawajaokolewa, wasikubabaishe kwa jina la Yesu. Simama kama mtoto wa Bwana, simama kama mteule, simama kama shujaa, simama kama bulldozer, simama kama giant. Vitu vyote ambavyo vimechukuliwa mwaka 2026 ni wakati wa kunyang'anya na kurejesha, na sio tafadhali. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka 2026 usikubali mtu anakunyang'anya ndoa na wewe unaweka amani, unafuata unachukua ndoa yako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka 2026 si mtu anakukopa pesa na akulipi na unanyamaza, unafuata akupe pesa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka 2026 si mwaka wa kupoteza, si mwaka wa kuweka ungwana, kwa sababu Mungu anakupa roho iliyositi. Ukienda kudai deni yako usionyeshe mtu meno.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kudai deni hapo, unapigwa, utapewa. Utapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2026 unavyodai haki yako, kuwa serious kung'ang'ania haki yako, kuwa serious kupigania hatima yako, kwa sababu Daudi hangecheka, angechekea simba, hangeweza kumpokonya kondoo. Na Daudi alikuwa na ujasiri moja, hakungoja mpaka simba amuue. Hata na wewe make sure mwaka 2025 usingoje mpaka adui auwe ndugu yako, ungoje adui auwe dada yako, ungoje adui auwe watu wa kwenu, ndipo na Amka katika usingizi wa maombi, utainuka mapema, sote tutakuwa macho kumake sure watu wako wako salama. Sema nimepewa neema ya kuzidi. Mwaka 2025 tuko na neema ya kuzidi, ya kurekesha, ya kupigania familia, ya kupigania jamii, na hakuna mtu wetu atachukuliwa.
Amen.
Ya ameni yake imekonda kwa sababu hata uamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile umekaa, ndio umekaa hivyo, ndio mwaka itaisha hivyo. Haleluya. Ukikaa amen, amen, mwaka itaisha tu ukiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Daudi angeambia simba, tafadhali, tafadhali rekesha kondoo, babangu ataniuliza. Unafikiri angerekesha? Lakini anasema alipewa uwezo na mamlaka na nguvu ya kuzidi, akainukia simba, akamnyang'anya mwana kondoo na akamrarua vipande na akamuua. Mwaka huu nataka watu ambao ni shujaa, watu ambao hawatababaishwa, watu ambao hawataogopa. Wewe ni mama uko kwa hiyo ndoa, simama kama mwanamke aliyeolewa kwa ndoa yake, onyesha ujasiri. Wewe ni mwanamume, onyesha ujasiri kwa hiyo ndoa. Simama kama mwanaume, simama kama bulldozer, kwa sababu umepewa neema ya kuzidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mnapoenda shule, jua kwamba umepewa neema ya fanya nini? Ya kuzidi. Mwanafunzi mwenzako anakupita ukiwa kwa wapi? Alikupita ukiwa kwa wapi? Wewe unang'ang'ania githeri jikoni wakati watu wanang'ang'ania elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakipiga kengele ya lunch, leo ni form 4 anaenda lunch, wewe ndio unatoka kwa mlango wa kwanza. Kuanzia leo toka wa mwisho bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikimbia wewe una calculate hesabu. Haleluya. Lakini unakimbilia githeri yenye imewekwa mafuta taa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanang'ang'ania pepa. Watu wanataka kupita mtihani. Mwaka huu kosa kukula, lakini ukuje na matokeo mazuri. Utakuta nyumbani tumeweka chakula ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, si mtaweka chakula nyumbani ya kutosha? Lakini hao watu hawajai kosa chakula shuleni. Wenzao wanakosa lakini wao hawakosi. Ati chakula yenyewe ni kidogo. Utachelewa utakula nini? Si lazima ukule. Sometimes ng'ang'ania hatima. Unajua kuna vitu vingine lazima ujiweke ya kwamba wacha ni assume ya kwamba leo sikuli lunch nione nini kitafanyika. Na unang'ang'ana na vitabu unaendelea kusoma kwa sababu wazazi wamewapeleka shuleni, wamepeleka wapambanaji, hawajapeleka watu wa msosi. Halo. Kwani tunapeleka watu wa msosi shuleni? Tunapeleka nani? Wapambanaji. Wenye wanapambania hatima. Halo. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kufanya nini? Kupambana, si kusoma, kupambana. Kupambania hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma umesoma na hizo alama zimekupiga jenga. Sasa amua sasa, sitasoma, nitapambana. Si ndio? Unajua kuna zamani watu walikuwa wanapambania masomo yao, ukiuliza kina Mnogo. Mnogo, si mlikuwa mnaekanga miguu kwa peseni chini, unakanyaga ndani na huku umekaa usisinzie. Lakini hawa saa 3 wamejikunja kwa darasa. Wanangorota. Mwambie raundi pasta anatoa usingizi kwako. Utatamani kulala hutalala. Na ukienda kwa njia nyingine bado nakurekesha. Bwana Yesu asifiwe. Neema inavyozidi ndani yako unafanya mambo makubwa. Neema inavyozidi ndani yako unapigana na adui. Neema inavyozidi ndani yako unapigana na uovu. Neema inavyozidi ndani yako unapambania watu wako. Neema inavyozidi ndani yako unaboresha familia. Neema inavyozidi ndani yako unaboresha jamii yako. Neema inavyozidi ndani yako unaboresha maono. Neema inavyozidi ndani yako unasimamisha biashara na maono. Sema wewe kwa jina la Yesu Kristo. Neema inavyozidi ndani yako, ile mshahara yake inakuwa na mpangilio ulio proper. Hauta ile aha, ambia mwenzako don't misuse it money. Tumia pesa katika busara. Neema izidi ya kucontrol fedha.
Amen.
Kuwa na nidhamu ya fedha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu neema haijazidi ndani yao, ndio that's why hawa control fedha. Fedha zinawa control. Leo hii kuna mtu hapa ukimpatia 100,000 kanisani ndiye ameacha, ndio huduma ameacha, ndio sasa hata itamuua. Only 100,000 inakuua. Na ukiokota milioni 1 usitakukuta kwa mtaro sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Salamia mtu mwambie neema izidi ndani yako mwaka 2025. Ujue kukuwa na mikakati na mipangilio ya kifedha. Anza kuwa na mitambo ya kifedha. Toka kwa chips kuku katika feri kila wakati. Anza kukula mchicha, sukuma, na kuna kitu ambacho unafanya. Kuwa na akili, neema izidi, upambane kwa jina la Yesu. Toka kukaa kwa nyumba kuangalia Afro Cinema. Hiyo Afro Cinema unaangalia wameakitia na pesa na wanatengeneza pesa. Wewe ukiangalia kuna mtu anatengeneza pesa. Toka kwa Afro Cinema nenda utafute pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiria siku hizi ukiita mwenzako baby utakula baby? Kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakula baby. Wewe mwenyewe unaita baby na yani hata hauna kakitu. Haleluya. Nguo vyenyewe ni wauna na wewe umeng'ang'ana baby wakati wenzako wanafanya kazi. Bebu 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 bebu. Mpaka mmeita bebu mpaka wakaleta zote inaitwa babes. Bwana Yesu asifiwe. Bebu bebu bebu. Ikifika jioni mtaweka bebu kwa sahani. Si tumbo linadai. Shika mwenzako mwambie toka, nenda pambana. Kuwa na nguvu kama ya Daudi. Nenda ukapigana dubu na simba. So that you make sure unaboresha familia yako, unaboresha jamii yako. Watu wanakuwa bora, watu wanajisimamia, watoto wanahitaji malezi mazuri, watoto wanahitaji urithi. Toka kwa Afro Cinema, nenda ukaweke mipangilio na mikakati. Mwaka 2026 rehema izidi juu ya maisha yako, wewe nao ukaonekane. Halo. Wasichana wangu nakuta wengine wamekondesha watoto wa watu pesa ya saluni. Hii msongo sitaki, nataka hiyo kwenda. Nenda utafute kazi ufanye pia usonge wewe ujue wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kama mtu kanatembea hata kakikula chakula haikai kwa tumbo, kamekonda. Kwa sababu wewe umekakondesha, umekapa stress. Na hata mama yake mwenyewe ampeange stress. Mwambie ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa hii kanisa, wako huko nje tunawaonanga. Wenye wanachukuanga simu nasikia, bebu kwani nitasongwa lini? Bebu, bebu nitasongwa lini? Mwaka 2026 inahitaji watu wa kupambana na kutengeneza future na kutengeneza maono ili wakuwe na kakitu wa make sure kwamba mwisho wa mwaka wote tutaangalia ulifanya nini mwaka mzima. Kuna nguvu ya kupambana. Wanafunzi tunataka result. Wazazi nyumbani nataka matokeo. Mwaka huu, mwaka jana mmenitolea sadaka 50 50, mwaka huu sitaki 50. Mpambana hizi sadaka iongezeke. Hii kanisa ndio kujengwa. Hii 50 haiwezi jenga hii kanisa. Tuambiane ukweli. Pastor, umeanza injili ya pesa. Sina haja na pesa yako, lakini niko na haja ubarikiwe. Haleluya. Si lazima upambane. Kuna wengine hapo unakuta kwamba vile nimeandika hii namba hapa sasa leo. Anachukua simu nafikia anatuma kumbe atatumi. Na amechukua tu simu, pastor namba ni gani? Ukienda ukiangalia jina yake haiko. Kwani mtu aliyeka wapi kwa upepo gani huu? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwaka 2026 tunahitaji kupambana. Mungu akupe neema ya kuzidi kupita watu wote. Akupe rehema sote tutembee kwa rehema. Utembee kwa mafanikio kama huyo mtu ni wewe. Unahitaji rehema ya Mungu. Nyosha mkono mwambie Baba, nipe rehema nikaonekane, nikang'ae, nikawe nyota, nikawe mafanikio, nikawe ushindi, nipambane. Mimi Pastor Chris, kitu kimoja nitamake sure mwaka huu hutagonjeka. So that usimalize mwaka uniambie pastor, niligonjeka nikapeleka pesa hospitali. Hakuna pesa utapeleka hospitali mwaka huu. Sema amina. Lakini mwisho wa mwaka nataka result. Na result nitakupigia hesabu aje. Fungu la kumi ulipotoa mwaka mzima ilikuwa ni pesa ngapi? Wacha sasa tunasoma mwaka ikiisha. Tunasoma fungu la kumi mtu alitoa pesa ngapi? Siku na wewe watu wanaifanya ndio hivi, si ndio? Tutasoma. Wacha mwaka huu tumesoma wenye aliweli alitoa sana. Mwaka huu tunakuja tunaishi tunasoma alipoanza mwaka alitoa fungu la kumi miezi yote 12, pesa yake ilikuwa fulani. Kama pesa yake alitoa miezi yote elfu mia, elfu ametoa mwaka mzima fungu la kumi 20,000, 12, 50, tuna calculate ulipata 500,000. Tuelezee ulifanyia nini?
Na tupige hesabu tuingiane na 5. Hatutaki kuwa wazembe na tunaenda kanisani ndio ndani sasa tunafanya kanisa inafanya nini? Tunadharauliwa. Salamia mtu mwambie hiyo ni chungu lakini meza. Ambie ni chungu lakini bali meza hivyo hivyo. Na tuna make sure kwamba pesa zote zinafika nyumbani. Mwaka huu haki ya Mungu sitakufefa. Wewe unapelekanga pesa kwa mpango ya kando, sitakufefa. Mwaka huu sitakufefa. Mwaka huu nitakupeleka mbio speed nyingine hujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka pesa iende nyumbani mpulani kama familia. Tunataka maendeleo. Na leo mkitoka hapa, wanaume wenye mko hapa na wamama wenye wako hapa, hata kama wamama hawajakuja, nenda ukae naye nyumbani muulize mwaka huu umepanga nini wewe? Maono ni gani? Vijana wanasemanga rada ni gani? Muulize wewe mzee, mwaka huu rada inasema aje? Kama hakuna rada, kaa chini mweke. Kaa chini mweke rada. Rada ni maendeleo. Kama hakuna rada maendeleo, kaa chini weka rada. Si kutakuwa tu wewe unalalamikanga tu. Huyu mwanaume ananiachanga tu 200. Wewe unaachanga ngapi? Mwanaume ana uwezo wa kuacha 200, wewe unaachanga ngapi? Unaacha tao. Sasa weka chini, mweke mikakati ndio mpala asiachenda. Nimesikia mama anasema hapa yeye anaachanga tao. Si ndio? Katika hiyo tao, make sure kwamba na mloko umebarikiwa. Wewe ukitoka mama anaacha tao kwa nyumba. Sasa hiyo tao ndio ipigie mikakati vizuri. Iingiane hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wachie tao unaweza fanya shopping once. Siku nyingine akiacha tao inafanya kitu kingine. Si ndio? Halo? Na ukweli wacha niwaambie. Hao wanaume wengi ni vichwa ngumu na ndio that is why wanateseka. Wanaume ni vichwa ngumu, ndio that is why tunateseka. Hao wamama unakuta wako na pesa kidogo, lakini wako na vision kubwa. Tukijiunganisha na vision yao, tunatoboa maisha. Tunatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pesa mingi na hakuna pesa kidogo. Mwenye anapata 100,000, mwenye anapata 10,000, mwenye anapata 5,000. Cha msingi ni plan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia matajiri wengi, si ati walianza na utajiri, walianza na plan. Na unapokuwa na plan, unafokasia plan yako. Lakini ukiamka tu mwaka ukianza tu unakeuka, unasema ha, nimefikisha 40. Saa hii naenda 41. Saa hii niko 42. Hiyo miaka yako tutaweka kwa sahani. Hiyo miaka yako tutakatia watoto, hiyo miaka tuwapatie urithi. Hebu muulize mtu, hiyo miaka yako tutapea watoto urithi miaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kwa jina la Yesu. Sema amina hata kama upendi. Number 2, rehema za Mungu inakupatia kibali. Kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Rehema ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha yako, maisha ya mtu, kibali cha Mungu kinaonekana katika maisha ya huyo mtu. Lazima tuone kibali cha Mungu ndani yako. Tunapoangalia rehema imeongezeka ndani yako, tunaona kibali kinaongezeka. Unapata favor, unapata kibali, unapata kukubaliwa. Mahali popote unaenda, watu wanakupokea, watu wanakuappreciate, watu wanafurahia. Ukishauri mtu anafanikiwa, ukishauri mtu anainuka, ukiongelesha mtu anachukua na anafanyia kazi na anatoka kwa hiyo shida. Kuna mtu naongea naye? Kibali cha nani? Cha Mungu. Kwa sababu kuna Mungu anatumana watu wakuje kwetu, wanahitaji tuwashauri. Sisi wenyewe kuna nafasi ziko mahali za kazi, lazima kibali kuwe juu yako ndio upate hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Hata sisi ukiuliza mtumishi Evans, sisi watumishi ambao tunasimama tunahubiri na hudumu, kibali ikiwa juu yako ukienda mahali unafanya, yani ibada itaenda mpaka unajiuliza, by the way, nilikuwa ni mimi ama ni Mungu hapa? Mtumishi Evans, ushaienda mahali ukatumika mpaka ukatoka ukaenda ukakaa hivi kwa nyumba ukajiuliza, by the way, It is me kweli. Unaona? Nini ambayo imezidi? Kibali cha Mungu kimezidi juu ya maisha yako. Mtu wa Mungu, omba Mungu asitishe kibali juu ya maisha yako. Wakati kibali kinavyozidi juu ya maisha yako, mahali popote unaenda milango zinafunguka. Mahali popote una plani jambo, milango inakuwa nyepesi. Kila kitu kinafanyika kwa wepesi. Haleluya. Nyosha mkono wako wa kuume juu. Mwambie, e Baba Mwenyezi Mungu mbingu na nchi, ninaomba kibali chako kikae juu yangu mwaka 2026. Ninataka kibali chako ili nikafanikiwe na jamii yangu na watoto wangu na ukoo ya kwetu tufanikiwe. Ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, na kibali ikae juu yako, ufanikiwe, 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 ufanikiwe. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kazi ya kibali. Kibali inapokuwa juu yako, humezi dawa, ugonjeki, hata wakikuroga urogeki. Hiyo ni kibali. Kibali inapokuwa juu yako, wakitafuta watoto wako wanakuta alama hazipatikani, mtoto wako haonekani. Kibali kinapokuwa juu yako kazini, watu wanapanga vituko, wanakuja wanakuambia wenyewe kile ambacho walipanga juu yako, kwa sababu kuna kibali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibali.
Kibali.
Tusome andiko. Kibali cha Mungu. Psalms chapter 5 verse 12.
Zaburi 5 mstari wa 12.
Yes.
Kwa maana wewe utabarikiwa mwenye haki,
Kwa maana wewe utabarikiwa mwenye haki.
Bwana atamzungushia radhi kama ngao.
Bwana atamzungushia rati kama ngao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe utabarikiwa na Bwana atakusungushia rati kama ngao, kwa sababu kuna kibali ya Bwana. Nami natangaza kama mtumishi wa Bwana, mwaka 2026 nyumba yake izungushiwe rati kama ngao, maisha yake izungushiwe rati kama ngao, mahali unapotembea uzungushiwe rati kama ngao, kule unafanya kazini uzungushiwe rati kama ngao. Sio ati hautakuwa peke yako, una ulinzi wa Bwana. Andiko linaposema kuzungushiwa rati kama ngao, Bwana anaachilia ulinzi, Bwana anaachilia afya, anakupa kibali. Wanapoteka mitego utapita, wanapopanga njama unapita, wanaposema hutapita unapita, wakisema hutafanikiwa unafanikiwa, wakisema hutainuliwa unainuliwa, wakisema hataenda anaenda, kwa sababu Bwana amekuzunguka na rati yake kama ngao. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo, na ikae juu yako. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, usizoee kila mwaka kuvuka mwaka alafu unalilia watu. Haleluya. Ukienda kule bara, tuliacha mandugu zetu huko wanaendesha bodaboda, wamejenga nyumba, wako na ng'ombe, wako na pikipiki, sisi hatuna, na tuko Mombasa. Tuko wapi? Lakini hatuna. Kwani najiulizanga hii mapepo inaachanga wale wa nyumbani, inatufuata sisi wa town. Hii laana inawawacha kule nyumbani wainuke, inatufuata sisi kule town. Mtu wa Mungu sasa hivi, hebu nataka nikuulize swali. Jiulize uko na miaka ngapi sasa hivi uko hapo? Uko na miaka ngapi? Na kweli vile vitu vyenye unamiliki kwa maisha yako vinatoshana na miaka yako? Wewe huoni kama kuna mahali umechelewa? Alafu unajua sisi mara mingi tunajitianga moyo na nini? Na kile kenye tulifanya miaka 10 zilizopita, miaka 5 zilizopita. Kweli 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 kweli. Tuko sawa? Hatuko sawa. Hatuko sawa. Ukiangalia ile maendeleo umefanya mwaka jana, ile umenunua nguo ya Christmas. Ndio maendeleo umefanya nini? Umenunua nguo ya ama ulijinyima ukaenda ukanunua kuku nusu, tena ni hizi poila, ukatengeneza na mchele, ukasema wacha nikule biriani. Hiyo ndio maendeleo ulifanya mwaka mzima. Injili yangu ni chungu, lakini ukiona mimi injili ndio huwa nafundisha alafu watu hawasemi amen, nasikianga raha sana. Inaingia paka kwa mfupa. Mpaka wapi? Kwa mfupa. Yaani husemi amen, lakini ukweli wa mambo ni unasikia.
Mnoka anasemanga chungu lakini fanya nini? Mesa. Si ni ukweli? Ati mimi ni mtoto msichana nitaolewa nitapata mali. Nani aliyekutengenezea? Nani aliyekutengenezea wewe? Tengeneza pesa, olewa ukiwa na pesa, wacha upumbavu wewe. Ahe, kama uko karibu na mtoto msichana mwambie acha upumbavu. Tengeneza pesa, olewa ukiwa na pesa. Hao wanaume, ukikuta mwanaume amenunua kiti, amenunua kitanda, amenunua godoro, amenunua kila kitu, mpaka kesi iko hapo. Hata ukiasha unasikia ile kesi punguza, unatumia vibaya kwa sababu ni yake. Halo? Si ni kweli? Si ulikuta? Hii kitu niliacha hapa, nani alitoa? Nani akwambia utoe? Unaona sasa? Ambia acha upumbavu, tengeneza pesa. Olewa ukiwa na pesa. Ukiolewa ukiwa na pesa, Bwana atakuheshimu. Kwa sababu ile pesa yake akiona hivi pia humwambii kitu, kwa sababu unajitegemea, unaweza fanya lolote. Akikosa kununua chakula, anakuta watoto ndio wamekula vizuri kushinda vile anatoanga. Unamtoa ujinga. Ukiwa na pesa unatoa mwanaume uji. Akiwa unakaa tu kwa nyumba ukiangalia Afro Cinema, utateswa, utakonda, utakauka, sura itazeeka ukiwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na kitu maisha yanakuwa sawa. Haleluya. Ni makosa sana mwanaume umeoa mwanamke ambaye yani mwanamke anakuwa housewife. Uko na shida sana. Wewe hutawahi toka kwa umaskini. Hutawahi toka. Haleluya.
Amen.
Ama uko na mwanaume ako na kazi lakini ako na mipango ya kando chungu nzima. Muulize, shida ziko hapo. Tunaomba kibali katika familia zetu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Esther chapter 2 verse 8 na 10.
Esther 2 mstari wa 8 na 10.
Yeah.
Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme wa juu yake, wasichana wengi wakakusanyika huku Shushani ngomeni mkononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Mstari wa 10. Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagizia Mordekai asiwadhihirishe.
Verse 16 na 17.
Mstari wa 16. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. 17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake.
Esther akapata neema na kibali kuliko watu wote. Mtu wa Mungu, maandalizi ni bora. Unapojiandaa kwa ajili ya mara, unaangalia Esther amechukuliwa katika nyumba ya Vashti, lakini Esther anapewa maandalizi yaliyo sahihi, anapewa maandalizi yaliyo bora, anajiandaa kwa sababu ya kukutana na mfalme. Mtu wa Mungu, inategemea mwaka 2026 umejiandaa namna gani? Yale matokeo nayo yahitaji, umejiandaa kiwango gani kwa ajili ya hiyo mahitaji? Umejiandaa kiwango gani kuingia? Umejiandaa kiwango gani kutembea kwa neema? Umejiandaa kiwango gani kufanikiwa? Umejiandaa kiwango gani kujenga hiyo nyumba? Umejiandaa kiwango gani kuanzisha biashara? Umejiandaa kiwango gani? Esther aliandaliwa kwa sababu ya maandalizi, wakampeleka kwa nyumba ya mfalme, akapata kibali mbele ya nyumba ya kifalme. Hata na wewe kila ambacho unahitaji Mwaka huu unahitaji maandalizi. Prepare mali yako mapema. Katika maandalizi yako itakupatia kila ambacho unahitaji. Hiyo nyumba unataka kujenga ni maandalizi ambayo umejiandaa. Hiyo ploti unataka kununua ni maandalizi ambayo umejiandaa. Mwaka 2026 hahitaji wazembe, inahitaji watu wanaojua kujiandaa na kusimama na kupelekwa katika nyumba ya kifalme, nyumba ya maombi, akapokea neema na kibali. Hata na wewe utapokea neema, utapokea kibali. Kwa ajili umejiandaa, uko tayari kujenga, uko tayari kununua, uko tayari kupanda, utakuwa tayari na kuvuna kwa sababu ya maandalizi. Lakini wakati maandalizi yake inakuwa mabovu, hata mavuno yanakuwa mabovu. Watu wa Mungu, ninaongea na wewe, jiandae mtoto wa Bwana, jiandae mtoto mteule. Wacha kuangalia watu, wacha kuketi na watu ambao watu maandalizi. Umejiandaa kiwango gani? Umejiprepare vipi kwa ajili ya kupelekwa kwa mfalme ambaye ni mfalme wa maono, mfalme wa maendeleo, mfalme wa biashara, mfalme wa ndoa, mfalme wa kuolewa na kuoa. Umejiandaa namna gani ili Bwana akufikishe, ili Bwana akufanikishe? Maandalizi ni bora. Yesu alichukua muda kuanzia Januari akajiandaa. Ilipofika mwezi wa 10 akaingia kwa nyumba ya mfalme. Mwezi wa 10 ni mwezi wa matokeo, mwezi wa 10 ni maono. Umejiandaa namna gani kupata ile ambayo unahitaji? Oh my God. Usiimbe kila mara nitafanya, weka maandalizi. Kila mara tumekuwa na wimbo nitafanya, nitafanya, mwaka huu nitafanya, mwaka huu nitafanya, mwaka huu nitafanya, lakini hakuna step ya maandalizi, hakuna step ya kuendelea, hakuna step ambayo yoyote umechukua kwa ajili ya kujiandaa. Hauko mbele za Bwana, hauko tayari. Mwaka 2026 maandalizi ya watoto wa Hope and Restoration, watoto wa Baba watajiandaa. Mwezi wa 10 tutavuna kila ambacho tulijiandalia, kila ambacho tulichipanga. Jehova anapanga kwa ajili ya maisha mema. Mwanangu, Jehova hana shida ya kubariki, shida ni maandalizi yako. Anza kujiandaa ufanikiwe kwa jina la Yesu. Kila mara nitafanya, kila mara nitafanya, kila mara nitafanya. Mtu wa Mungu, kweli utafanya? Utafanya kwa kuongea. Esther alijiandaa, alipofika katika nyumba akaona maandalizi yake, akaangalia urembo wake, akaangalia mavazi yake, akaangalia anavyomeremeta. Esther alikuwa anapendeza, Esther alikuwa amejiweka vizuri, Esther alikuwa amejipanga. Mfalme alipomuona akasema, ndio huyo ambaye nilikuwa nahitaji. Akapata kibali akaingia. Mtu wa Mungu, wewe, hiyo nyumba unataka kujenga, umejiandaa vipi na hiyo nyumba? Hata plani mpaka leo hauna, hautachora plani ya nyumba yako, hata hautachora plani ya biashara, hautajua supply ya biashara yako, hautajua biashara utaweka wapi, haujui maeneo gani utakayosimama, hautajua mtoto wako ataishi namna gani, hautajua mtoto uliye naye mdogo, wakati ambapo unarudi kazini, umejiandaa utamwachia nani, ni mikono gani utaacha ndani yake ili mtoto wako akuwe salama. Haujajiandaa kujua shule yenye mtoto wako anasoma ni shule iliyo na maandalizi ya namna gani. Hapo ndio watu na faili, hapo ndio watu nashindwa. Shida si kufanikiwa, shida ni kujiandaa. Hatuna maandalizi, kazi yetu ni kuongea usiku na mchana. Mtoto wa Mungu, jiandae. Jehova anahitaji kuona maandalizi yako. Haleluya. For example, sijasema kuna mtu hapa anataka kuolewa, nimesema for example, mtoto msichana anataka kuolewa, alafu kwa kichwa amepika matuta zile makubwa makubwa zile tano, umehesabu hizi sita kwa kichwa. Hizi ngapi? Sita kwa kichwa.
Alafu yeye mwenyewe alibarikiwa 1GB kama pastor. Sema 1GB kama Pastor Chris. Alafu anatarajia ndoa na anapika dora ambayo linakaa kama ndovu. Sasa akitembea hata uoni ni mtu wamevalisha posti ama wamevalishwa nini, anataka kuolewa. Wakati ambapo unajua wakati wako umefika ambao unahitaji kuingia kwa ndoa, una dress decently, unapiga vita so that mtu ajue kwamba pia wewe uko, ambia uko. Lakini usikuwe tu bana unapiga madera mpaka unaonekana hauko. Haleluya. Si kuna watu wana dress mpaka unakuta hawako. Hata ukimtafuta kwa network, kwa system hapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akioka hata ile kuchukua tu ile Vaseline. Wacha kuna ile Vaseline imeandikwa for men. At least inafanya uso na shine kidogo. Hapaki hata Vaseline, ameparara. Mpaka mwanaume akimkuta anajua sasa hii shida napeleka nyumbani, si ndio ndaumia zaidi. Ndio tatizo inakuta watu wengi hawaolewi wako hapo. Mwambie mwaka huu watu wanaenda. Maandalizi. Haleluya. Kuna mtu amejiandaa anaenda kazini kutafuta kazi kwa ofisi. Lakini vile amevaa unafikiria ni manamba. Wewe unafikiria nani atakupa ofisini? Yaani unajua kile kitu kenye kina kudisqualified. Dressing. Wewe mwenyewe umevaa mharishi iko hapa hapa, alafu nakuja kwa ofisi yangu nikupe kazi. Nakupa kazi na wazimu. Haleluya. Sometimes maandalizi yako ndio upokee hiyo kazi. Haleluya. Wacha sometimes hata si ati ulisoma Kisungu, unaenda kwa ofisi wanakuuliza, "Do you understand this job?" Yes, I know. Yaani anachanganya kwa Kisungu fake fake tu. Yes, I know. Haleluya. Yaani unajitia nguvu. Eh? Lakini wewe ukiuliza, "I will try. I will try." Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuuliza. Alafu unasema "I will try." Na yeye hataki mtu wa kutry, anataka mtu wa kufaa. Do you have experience? Yes, I have experience. How many years? 10 years. Na tujaifanya 10 years. Lakini unaweza, "No, I don't have experience, but the one thing I know, I will do better." Ah! Bwana Yesu asifiwe. Wachana hiyo ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu acha nikwambie, wacha Mungu anataka mtu mjasiri. Hallelujah. Do you have experience? Yes, of course. I have experience. How many years? 10 years. Which company? Hata unataja tu zenye ujuangi, Pitco Company, Wells Fargo Company, sijui nani company, zote unataja mpaka zifike 10. Be creative. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mbunifu. Haleluya. Salamia mtu mwambie kuwa mbunifu mwaka huu. Wacha kuna mjinga mwingine alikuwa airport, mzungu ameamka ameacha ndege, ameenda 2 million kwa sababu ya kutokuwa mbunifu, akachukua akapelekea watu wa nini? Unafikiri alipewa hata shilingi? Na unafikiri hiyo pesa ilifikia kwa mwenyewe? Kwa leo hivi nikiangusha pesa hapo imeandikwa jina yangu ni ya Pastor Chris. Mwambie acha ujinga ufanikiwe bwana. Acha ujinga ufanikiwe. Baba vile umeokoka hivi. Ndege hakuna mtu ni wewe na kuna 2 million. Utapelekea management. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si mwenda simu tu ndiye anaweza peleka. Ukiuliza huyu Arteta vile unauzanga magari. Siku moja kuna muhindi ameacha 5 million. Lakini asikuanga mikono kwa Arteta. Jamaa anaingia kwa gari hivi, anachukua 5 million, si alipelekea muhindi. Muhindi akasema kumbavu wewe, akampatia shilingi 2,000. Anamwambia kumbavu wewe. Tena alimwambia kumbavu wewe, akampa shilingi 2,000. 5 million. Mwanangu, naenda CCTV itaonyesha ni mimi, lakini nakwambia tafuta CCTV ya mbinguni. Hii si ya hapa. Hii ni kama viko fake. Hii haiko original. Kwa gari. Bwana Yesu asifiwe. Ezekia, wewe ungepeleka. Alafu akwambie kumbavu hii. Akupe 2,000 uende ukule nyama. Eh?
Nakwambia, na hiyo siku Ateta alisikitika sana. Ateta, si uliumia sana. Na kuna mwingine naye alipata 10 milioni akaenda mpaka leo hii Ateta unamtafutanga hawajai muona. Si alienda 10 milioni alienda. Kuna mwingine alienda akapata kwa muhindi kwa gari si hivi anafungua fungua gari unaangalia angalia hivi 10 milioni mpaka leo hii wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes be creative. Wacha hii ulokole ya ujinga yenye akili haifanyi kazi ndio tunakataa. Haleluya. Si ni ukweli? Kuna ulokole ya ujinga. Na ndio sasa tunadharauliwa, tunaambiwa kwamba Wakristo ni maskini. Kwa sababu Mungu umeomba, Mungu umepiga magoti, Mungu nibariki. Si imejileta. Wewe unaacha tena unasema Mungu unaendelea kuja mbele ya Pastor Chris, hii Mungu nikumbuke. Haki ya Mungu nikukuta hapa na kupiga kofi na mateke, wewe nenda hufai kwa hapa. Hadi majaribu. Nani anasema majaribu?
Nasema wewe unasema ni majaribu.
Wache ikuwe ni majaribu tatubu mbinguni. Mimi wacha nikwambie kitu. Mombasa hii nilipokuja wenye walinileta, nilikaa mwaka mmoja miezi 8 sina pesa. Nikafunga 14 days. Mungu naomba nipate pesa ili niende nyumbani. Sasa akili ya kuishi Mombasa imetoka. Niende wapi? Ile siku namaliza fasting leo. Nilikuwa natembea kwa barabara saa moja, saa moja nikasema nilikuwa kanisani, nikasema acha niende nioge ndio nikuje kesho, ilikuwa Friday. Kufika pale Kingston, mwanangu nakutana na wallet nyeusi. Imefura na watu wamesimama wamesurround hivi. Nikawaangalia hivi. Wanafikiri nilinama nikachukua, nikapiga magoti, yani magoti nikainua mikono juu. Sijui ni makaratasi ama ni pesa. Nikapiga paudani kwa nyumba kuhesabu pesa 11,800 imepita pesa, sasa naweza ishi Mombasa. Nikatoka nikachukua pesa nikaacha kwa nyumba, nikachukua wallet nikaweka kwa mfuko. Kufika tu kwa geti ya kwenda kanisani hivi, nakutana na jamaa anasema haki, nimepoteza pesa yangu 11,800, sikai Likoni, afadhali niende Mtwapa, hata afadhali pesa ipotee lakini pata ID na ATM. Nikachua nikimwambia ATM na ID hivi, pesa atachukua. Sasa kenye iko, nikatembea nikafika huko nikaangusha na mimi nikarudi tukakutana, nikaenda nikasema Mungu asante wewe ni mwema. Ndio mpaka leo naishi Mombasa kwa sababu ya kutumia akili iliyo njema. Ningekuwa fala ningeenda niko nyumbani, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ndio that is why niko mahali hapa. Wacha opportunity zikupite, tenda mbele ya opportunity na Mungu atakuinua. Na ninapoongea hivi, haitafika mwezi wa tatu, kuna mtu anaenda kukutana na pesa. Usikuwe mchengo, usikuwe fala, tumia opportunity kuchange maisha. Haleluya. Mimi opportunity ikinipima huwa natoka nayo. Haleluya. Na huyu Mungu ukimuomba anajibu maombi ya opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nyingine niko Nairobi nimepata pesa ya kununua spika, vyombo tulikuwa tunakodisha. Nikaambia Mungu, wewe ni Mungu unaye uko na pesa. Kwanza hiyo siku sikuomba pesa, ni siku muomba niko na pesa. Nilimwambia Mungu, katika hizi matawi ni mingi unaweza badilisha pesa, ukanipa nikanunua viti. Mungu. Hata sikumaliza dakika 5, tin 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 tin. Wewe unafikiri unaendelea kuomba. Unaacha maombi kwanza uangalie simu inasemaje. Kuangalia hivi 17,000 sha. Si nimepata viti. Maombi nilikata, nikaenda nikakaa hivi kwanza na ngoja apige simu. Siku ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, ya tatu ikaisha, wiki ikaisha. Nikaenda nikastore, nikanunua viti za kanisa ndio sisi tumekalia, na baada ya kununua viti za mpaka leo hajawahi nipigia simu na hawezi, kwa sababu Jehova, kuna opportunity inakuja mwaka huu, itaangukia mtu. Mtoto wa Mungu, kuwa mtu ambaye una mahesabu, uko shujaa, uko shupavu, toka naye kwa jina la Yesu. Irene, si unakaanga pale banki. Mtu amekuja hivi pesa ngenge ngenge ameangusha. Weka mfukoni wewe, toka pole pole njoo na hizo nyumbani. Singine unatoa fungu la 10 kwa Mungu, singine ndio pange naye familia. Maisha yanasonga mbele. Si umekuwa unaomba Mungu akubariki. Haleluya. Sasa kama unakaanga kwa ndege hivi. Ikijipima ndio hii. Wacha kazi bwana, wacha kukufuta bwana. Mimi sijui hizo story. Lakini bwana wewe niambie milioni 5 umezipata leo hii. Utafanya kazi miaka ngapi ndio upate milioni 5? Unako pale feri imejipima hii. Milioni 5 utafanya kazi miaka ngapi ndio upate milioni 5?
Kuna vitu zingine acha upumbavu. Acha nikwambie, acha upumbavu. Hebu simamisha kidogo. Simamisha niambie. Hizo pesa unaenda kuzipata. Siku moja nilisema hivi, Keruba akaangukia sijui ngapi, lakini ukutoa sadaka. Ungetoa sadaka ungepata mingi. Naona hivi tunakuwa na matokeo. Mungu kila mwaka huwa anatubeba. Na lazima kuna mtu tu lazima atatufadhili tu. Na kufadhili atatuma tu pesa mwenyewe na sitakuja. Wewe leo hii ukitumiwa 100,000 utapatia Mungu ngapi? 10. 10,000 peke yake.
Ni tight.
Hata taiti kwani uko umefanya kazi?
Nimefanya kazi kupokea.
Anasema alitoa tu 10. Sasa hivi hata amecheka, alitoka anasema atatoa tu 10. Mungu chukua 10%. Singine uchisoti sio? Tunasonga mbele. Huruma za Mungu. Umeandika huruma za Mungu. Ukiona nimeandika hivyo unaweka bracket kwa sababu tunaendelea. Huruma za Mungu unaweka bracket. Alafu mbele yake sasa, rehema za Mungu ni mafuriko ya huruma za Mungu. Narudia, rehema za Mungu ni mafuriko ya huruma za Mungu. Yaani mafuriko inamfurika kwako. Mafuriko unapendelewa. Rehema zinajaa, zinaanza kufurisha boma yako. Vitu vinaanza kutokezea. Vitu vinaanza, ukikusa hiki kinaenda, ukikusa hiki kinaenda, unaanza kupata mafanikio kila kona. Sema kila kona. Kila kona, kila kitu inakuwa shwari. Halo, kuna mtu naongea naye? John chapter 8 verse 4 to 11.
Yohana
Chapter 8.
mstari wa 4 hadi 11.
Yes.
Biblia inasema, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nao wasemaje? Nao wakasema neno hili wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 7, nao alipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Mstari wa 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 9, nao waliposikia wakastakiwa
Na dhamira zao.
na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo kuna watu wamekuhukumu, mwanamke huyu akawa amehukumiwa kwa sababu ametenda dhambi, na wakawa wanataka kutumia sheria ya Musa ya kwamba mtu ametenda dhambi anastahili kupigwa mawe hata kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu mwenyewe ni Yesu wa huruma, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa huruma zake, tunafanya vitu kwa huruma na kwa rehema. Yesu akaangalia, alipoangalia jambo la kwanza, akaangalia hao watu, akaangalia washtaki, sema amina, kama jinsi wamekushtaki wewe. Akainama akaandika katika udongo. Jambo moja ninaangalia, Yesu anapoandika kwa udongo alikuwa anamaanisha kwamba mwanadamu ni udongo, na hakuna mwanadamu kama ni udongo asiyekuwa na dhambi. Alipoinama kuchora katika udongo, wakaanza kushtakiwa na dhamira zao. Leo hii kuna watu wamekuhukumu, leo hii kuna watu wamekulaani, leo hii kuna watu wanakusema, Leo hii kuna watu wanakusengenya, leo hii kuna watu wamekushtaki kwa dhamira ambayo wamekushtaki nayo. Rehema za Mungu zinazofurika, utakombolewa moto wa Mungu. Mwaka huu utapona, mwaka huu utainuliwa, mwaka huu utasimama, mwaka huu utafanikiwa. Huruma ya Bwana ukubebe, Yesu akuhuruma kwa waliokushitaki, wanaokupiga vita kazini, wanaokuongelea, watashitakiwa na dhamira zao, wataondoka mmoja mmoja. Wanaokupeleka mbio wataondoka mmoja mmoja, watahukumiwa kwa dhamira zao. Wale watu wanafuatilia familia yako, jamii yako, watashtakiwa na dhamira zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu baada ya kuangalia wakati walishtakiwa na dhamira zao, sema wakaondoka mmoja mmoja. Mtu wa Mungu, angalia, kuna kipindi umekuwa na maadui wengi, kuna watu wamekusema sana, kuna watu wamekulaani sana, wakasema hautakuwa kwa ndoa, bado uko kwa ndoa, hautapata mtoto, umepata mtoto, hautasomesha watoto, wanasoma, watoto walioachwa wanasoma vizuri, wanakula vizuri, wanang'ara vizuri. Waliowasababishia maumivu wameshtakiwa na dhamira zao, wameshtakiwa na dhamira zao, na wewe bado unaendelea, bado unasonga. Inaona ukiendelea mbele tu, inaona ukifanikiwa tu, inaona ukiinuliwa tu. Wewe ni wa kuinuliwa, wewe si wa kuzuiliwa. Usitende dhambi, bali ingia katika mafanikio, ingia katika ushindi, ingia katika rehema. Mtu wa Mungu, acha nikwambie kitu. Yesu anataka mtu mjasiri. Wakati umesimamishwa mbele ya hukumu, wakati unajua kwamba umetenda dhambi, mwambie Yesu, nilifanya. Halo, Yesu nilifanya, lakini kwa sababu wamenishtaki. Yesu hakuangalia dhambi ya huyo mwanamke. Yesu hakuhukumu mwanamke. Yesu aliangalia dhambi za hao watu wengine ambao sasa saa sitaonekana. Kuna watu wanakuongea kwa sababu ya kakitu kamoja. Yesu hataangalia hiyo yako, ataona zao na watashtakiwa kwa dhamira ya dhambi zao. Wewe umesamehewa uovu, umevuka mwaka ukiwa kiumbe ambacho ni kiteule. Mwanangu, tawala, inuka kimaombi, kihuduma, kibiashara, kimaono, inuka, sema ndio, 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 ndio. Uinuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe si mtu hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Wewe si mtu hivi hivi. Wewe si mtu ambaye watu wanakuangalia. Wewe si mtu wenye watu wanakuchungulia. Wewe si mtu wa kuteswa. Wewe si mtu wa kuhangaishwa kwa sababu ya dhamira zao, ati kwa sababu kuna watu wamekushtaki, kwa sababu kuna watu wanaongea juu yako. Wewe ni wa kupenya na kwenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwaka 2025, 26, rehema za Mungu zimetubeba na zimefurika ndani yetu, na tumesamehewa dhambi, tumesamehewa uovu, magonjwa yote tumepona, tuko wazima kwa jina la Yesu, na tuko tayari kuinuka na kuendelea. Halo. Halo. Kuna mtu naongea naye? Utainuliwa mwaka huu.
Amen.
Mwaka huu utafanya vitu vyenye havitaendana na wewe.
Amen.
Watakuwa naangalia wanasema, na Dorcas alifanya hii kweli? Huyo huyo Dorcas mmoja, lakini atakuwa amefanya. Haleluya.
Amen.
Atakuwa amefanya nini?
Shafanya.
Ashafanya. Kwani hii tukutuku hii tunaiona hii ni Dorcas amenunua? Na atakuwa ashanunua tu. Kwani ile nyumba tunaiona ile, ati ni Dorcas anajenga ile nyumba? Ile nyumba inakaa yeye kweli? Sasa hizo ndio vitu tunafanya mwaka huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ndio vitu tunafanya mwaka huu.
Mwaka huu.
Alafu Dorcas nayo mwaka huu usikubali tu kukuja na hiyo Mercedes na usigeuze ikuwe kingine bwana. Utakuwa unafanya makosa wakati nakubeba in the seat. My father, my seat. Ninaibadilisha kutoka pikipiki, ninaipeleka gari miguu nne. Ninaponibeba nataka nikae back left. Haleluya.
Amen.
Na nywele hairstyle. Back left. Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Baba siku imerudi. Haleluya. Back. Haleluya. Lazima uwe back left. Ili so that katika back left. Hata mimi nashangaa watoto wasichana wamesoma.
Vizuri. Naona kakitu kakukaa kwa back left. Unakuta tu hao wanakaaga tu hadi hata. Haleluya. Ukienda kwenu ati Bwana amekuhurumia, anakupeleka na nini? Anakulipia taxi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize sasa taxi jamani, taxi. Taxi. Haleluya. Kerubo. Mtaenda na taxi mpaka lini? Kwanza niliona hizo Probox za kwenda kwenu. 22 na ni Probox. Mnakaa mpaka wameweka kiti moto mpaka dakika ya mwisho wametoa kiti moto. Sasa watu wanaendanga. Waje kwambie, ukitaka kutembea kwa hii dunia uone maneno. Naenda kwa kina Kerubo na uende kwa kina Esther kinao. Kwale kwale unajua hujui. Mzee Spencer alibebwa hiyo siku mpaka akasema mtumishi, Mungu atume gari ya kufanya huduma. Haleluya. Wewe uliona kwa hiyo Probox tulikaa watu wangapi tukwenda kwale? 20. Sasa kwa kina Kerubo inapita hapo. Hapo kwa dereva ukienda kwa kina Kerubo. Ni South Mugirango ama ni wapi? Eh? West Mugirango. Yaani ile gari pale kwa dereva na ni Probox inakaa ikae watu wangapi? Kwa pole. Kwa pole. Kwa dereva mwenyewe akikaa, nilikuwa naangalia huyu dereva. Huyu dereva yaani hata tako moja alikaa hivi. Si mlango iko hivi. Sasa akapo kwa mlango hapa. Hapa. Ikifuta, yaani ikifunguka nje. Na sisi wote tumesema. Nikasema we. Kwa dereva mwenyewe kopole. Ukicha katikati saba. Ukishuka nyuma hivi sasa kwa buti. Buti wanaweka 11. Yaani mnakaa au kai uko hapa hapa.
Nabeba 20. 20.
Nikasema we. Sasa wewe nikuulize. Hapo kwa buti 11. Hapo katikati 7, mbele 5. Imebeba watu wangapi? Eh? Na kuambia ile buti Kerubo haiwezi ingia. Sasa hivi anasema haiwezi ingia. Wanaingia mawaingi. Na wanaingia mawaingi.
Kwenda mbali ndapa Somalia hapo kuleta.
Kerubo. Mwaka huu tutapeleka safe ya huko. Akae pale kwa buti uone. Pale kwa buti si ukae. Wewe ukifanya hivi, pisha mwenzako, pisha mwenzako. Na tunasema sema amina. Nataka tumalize. Tutaendelea next Sunday, si ndio? Kwa sababu pia baba Mnoko kuna mahali anakimbia na huwa anapendanga amalize ujumbe ndiye aende, si ni kweli? Ni vizuri. Sasa nataka tumalizie namba 4. Wema na fadhili za Mungu unaweka bracket. Wiki ijayo tunaendelea. Ambia mtu wiki ijayo tunaendelea. Wiki ijayo mwambie tunaendelea na kipimo cha neema, cha rehema za Mungu. Kipimo cha rehema za Mungu. Si tuko vizuri? Kipimo cha rehema za Mungu. Kuna mtu anabarikiwa lakini. Haya. Ushaandika umeweka bracket. Panapo rehema za Mungu, wema na fadhili zitaonekana. Panapo rehema za Mungu, wema na fadhili zitaonekana. Mwaka huu nilikwambia make sure kwamba kuwa mwanafunzi bora. Na ukija kanisani njoo na notebook vizuri, kwa sababu nataka kukua watu wazuri katika notebook. Si ni kweli? Haya, kama tushafika pale, nimesema wema wa Mungu na fadhili za Mungu, tukaweka bracket. Panapo rehema za Mungu, wema na fadhili zinaonekana. Haleluya.
Amen.
Tumepata hiyo. Mwaka huu umeona tumeanza kazi vizuri. Exodus 33 verse 19.
Kutoka 33 mstari wa 19. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Nitazipitisha.
Wema wangu.
Hebu mama soma tena.
Kutoka 33 mstari wa 19. Akasema, nitapitisha
Nitapitisha wema wangu wote mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Nitapitisha wema wangu wote mbele zako, nami nitafanya nini? Amesema nitafanya nini? Nitalitangaza neno lako. Mwaka 2026 Mungu apitishe wema wake, apitishe fadhili zake, naye akaweze kukufadhili kwa kila jambo, kwa kila kusudi, chochote unafanya ukaweze kufanikiwa. Mambo unapoenda kazini, pata wema wa Mungu. Mahali popote unafanya kazi, wema ukuzunguke. Mahali popote umeketi, wema ukuzunguke. Mahali popote unafanya chochote, wema wa Bwana ukakuzunguke. So that wema unapokuzunguka unakupa matokeo, unakupa ushindi, unakupa tumaini, unakupa rehema, so that mambo yako inakwenda. Babangu Brighton, mwaka huu yale future uko nayo, yale maono uko nayo, wema wa Mungu ukufunika usonge. Waliokudharau waone unaiendesha, waone unapaa, kwa sababu ya wema wa Mungu. Umenipatia gari, wema wa Mungu umenipatia ploti, wema wa Mungu umenifanya nimejenga nyumba, wema na Mungu umenipa biashara, wema wa Mungu umekupa ndoa, wema wa Mungu umekupa mafanikio. Sema amina kwa jina la Yesu, sema amina kwa jina la Yesu. Wema wa Mungu umekupa kazi, wema wa Mungu umekupa amani, wema wa Mungu umekupa utulivu katika ndoa na jamii. Piga Bwana Yesu makofi mazuri kama wema wa Mungu umekuzunguka. 34 verse 6. Exodus.
Kutoka 34 mstari wa 6. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Bwana akapita mbele zake. Ninaomba mtoto wa Mungu, mtoto wa Bwana ambaye uko katika ibada hii mchana wa leo, Mungu mwaka huu apite mbele yako, Mungu akakapita mbele zako. Unatangaza juu ya maisha yako ya kwamba Mungu atapita mbele yako. Mungu anapopita mbele yako akatangaza wema wake na fadhili, akatangaza rehema juu ya kichwa chako. Mtoto wa Mungu, rehema inakaa juu ya kichwa ya mtu. Rehema ya Mungu inakaa kwa kipaji cha uso. Mungu aachilie rehema yake, akaachilie fadhili zake. Bwana Mungu akutangulie, aende mbele yako kwa hiyo ofisi, aende mbele ya hiyo biashara, aende mbele ya hiyo ndoa, aende mbele ya hiyo maono, apitishe wema wake. Mungu akakufadhili, Mungu akakuinua, Mungu akakuwezesha yale ambayo yalikushinda kufanya, utafanya kwa wepesi, kwa sababu ya wema wa Mungu, kwa sababu ya rehema za Mungu. Mungu anatafuta mtu asubuhi ya leo, anatafuta mtu aliye tayari. Bwana akaweze kwenda mbele yake, akapitisha wema wake, akapitisha fadhili zake katika hiyo nyumba, katika hiyo mipango. Ninaangalia miaka 5 ya machozi, ninaangalia miaka 5 ya kulia, ninaangalia miaka 5 ya kuomboleza. Yesu anasema ya kwamba itaenda mbele yako leo, itaenda mbele ya familia, itaenda mbele ya jamii, itaenda mbele ya wanandoa, itaenda mbele ya biashara, itaenda mbele ya kazi. Anapitisha wema wake mbele ya hiyo biashara zako, anapitisha wema wake mbele ya hiyo nyumba yako, anapitisha wema wake katika watoto wako, anapitisha wema wake kwa ajili ya wachumba, anapitisha wema, inazungumzia wema, inazungumzia wema, wema wa Bwana wa kujenga, anapitisha mbele yetu. Tunajenga mwaka huu, wema wa Bwana umetangulia, wema wa Bwana umeongezeka, wema wa Bwana umezidi, wema wa mafanikio, wema wa kuinuliwa, wema wa kubarikiwa, wema wa kujaa, wema wa kusimama, wema wa wokovu, wema wa ibada umefunuliwa kwa wateule mchana wa leo. Baba amesema atapitisha mbele ya kila mmoja wema kwa pesa yako, wema kwa wanandoa, kwa ajili ya fungu la kumi yako itabeba wema, biashara zitabeba wema, utoto wako utabeba wema, mwili wako utabeba wema, ibada yake itakuwa ya wema. Jehova amekusudia, inatabiri juu ya wanao, pokea wema wa Bwana 2026, pokea wema wa Bwana, rehema za Bwana na wema wake. Rehema inazaa wema, rehema inazaa wema, inababa tele, inazaa uwezo. Jamaa na kufadhiliwa, pesa unafadhiliwa, biashara unafadhiliwa, kila ambacho ulikuwa unastahili haukustahili kuwa nacho, utakuwa nacho mwaka huu, utakuwa nacho mwaka huu. Inatangaza maisha walioinua mikono zao, Yesu ninawaachilia baraka juu ya hiyo mikono, wema wako Jehova ukae juu yao, ukae juu yao, ukae juu yao, wabarikiwe, wainuliwe, wafanikiwe katika jina la Yesu. Mwaka huu sitashindwa kujenga. Si wema wa Bwana huwezi kuwa juu yangu nikashindwa kujenga. Mwaka huu siwezi shindwa kufanya mambo makubwa, na niko na wema wa Mungu unakaa juu yangu. Mwimbaji akasema wema wa Bwana unizunguka, na maandiko imesema ya kwamba atapitiza wema wake mbele yangu. Nani atakayenitenga na wema wa Bwana? Nani atakayezuia maono yangu? Nani atakayezuia maendeleo yangu? Ninapomalizia Yakobo chapter 1 verse 17, tunafungia ibada mahali pale kwa siku ya leo. Tutakuwa wenye tunaendelea tafadhali chap chap, so that wema wa Bwana, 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 ninazungumzia wema wa Bwana, wema wa Bwana utakaa juu ya kila mmoja. Wema wa Bwana utatufanikisha, wema wa Bwana utatupitisha, wema wa Bwana umeinuliwa, wema wa Bwana utakufanya kuwa chombo. Sema amina.
Amen.
Soma andiko.
Yakobo mwanzo mstari wa 17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho ni chema kwa Bwana. Heri kutoa kuliko kupokea. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu wakati ametoa anaachilia mwanga juu ya familia, ataachilia mwanga juu ya jamii yako. Mtu wa Mungu, mwaka huu nilitangaza nikaambia watu ya kwamba tunaenda kutoa sadaka sacrifice kwa ajili ya mwaka, tunaenda kusacrifice kwa ajili ya watoto wetu, tunaenda kusacrifice kwa ajili ya jamii zetu, tunaenda kusacrifice kwa ajili ya uzao wetu. Na maandiko inasema ya kwamba yeye si mwanadamu akeuke, yeye si kivuli akeuke keuke, bali atasimama kwa jina la Yesu. Mungu anasimama juu ya nyumba yako. Mungu anasimama juu ya mume wako. Mungu anasimama juu ya mke wako. Mungu anasimama juu ya watoto wako. Natangaza katika hii madhabahu mwaka 2026 hakuna mwanangu atakayelia, hakuna mwanangu atakayeomboleza, hakuna mwanangu atakayehuzunika, hakuna mwanangu atakayeshika tamaa. Mwaka 2026 mwaka wao wa kuinuliwa, mwaka wao wa kubarikiwa, mwaka wao wa kicheko, mwaka wao wa kufurahi, mwaka wao wa kuinuliwa. Kila sadaka zote zinazotolewa katika mlima huu zilizotolewa tangia madhabahu ilipoanza, na Yesu ninatabiri juu yao, wema na fadhili zitawaandama, ushindi utawaandama, Yesu prosperity itawaandama. Yesu kuanzia leo Jehova, madhabahu ya kuona kivuli cha kwake kilichowazuia, inatabiri kivuli kiondoke. Maandiko imesema wewe si mwanadamu ugeuke geuke wala kivuli. Yesu achilia neema juu yao, achilia baraka juu yao, achilia uzao wa nyumba yao. Yesu akatawale, Yesu akatawale. Inatangaza baraka ya Jehova, inatangaza ushindi maisha. Mwanangu, simama kwa miguu yako, ingia kwa maombi, mwambie Yesu, wewe si mwanadamu ugeuke, wewe si mwanadamu ubadilike. Nyosha mikono yako miwili, acha kumwambia Bwana, neno lako limesema wema wako utaniandama, wema wako utaniongoza. Wema wa Bwana, wema wa Bwana, fadhili za Bwana itakaa pamoja na wewe, itakaa kwa nyumba yako. Ita Bwana achilie wema, ita Bwana achilie fadhili, ita Bwana achilie uwezo. Arakababababababababa. Ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana.
Mwambie tu Bwana nimekuja. Mwambie tu Bwana nimekuja kwa ajili ya rehema zake.
Mwambie tu Bwana, nimekuja ili ukaweze kunikumbuka. Huenda kama mwaka 2025 umekuwa ni kilio, lakini mwaka 26 umekuwa ni mwaka wa rehema. Mwambie tu Bwana rehema, napoachilia wengine rehema, mwambie sikuachilie, mwambie sikupite, mwambie kukumbuke pia yeye, mwambie, ongea tu, paza sauti yako. Bwana anakusubiri wewe tu ukaongetete. Bwana kusubiri tu ukaongee tu. Bwana kusubiri ukatamke tu jambo. Bwana anakusubiri ukanene tu neno moja tu ambalo nasema Yesu usinipite, Yesu usinipite. Unapozuru wengine.